Mambo vipi? Karibu tena katika channel yangu hii ya YouTube. Leo nitakuwa na kufundisha au nitakuwa na kujuza jinsi ya kuchora nyusi zako kama hapa. Kwanza kabisa tunachukua na iko kibrush, iko kitano cha nyusi. Unaanza kuvichana chana. Mimi napenda kuchana kwenda juu, kwenda kulia au kushoto, alafu ndo kwenda chini. Sasa unachukua wanja wowote uliokuwa nao, hata ule wa kikapu wa 2000, hata mimi ndo naupenda kama unaotumia. Unaanzia katikati, sio mwanzo, hatutaki manyusi yanaonekana kama viboksi. Unaanzia katikati kwenda mwisho kwenye kimkia. Taratibu, chukua muda wako, hamna papara. Mimi pia ninapenda kuongeza wanja mweusi kidogo kwenye mwisho ule, kwenye kamkia kanyusi, ndo napenda kuongeza wanja mweusi, kuongeza tu shamra shamra, sio lazima. Kama unaona wanja wa brown unakutosha, sawa. Kisha nachukua concealer. Mimi napenda kuchanganya concealer mbili, MAC Pro Longwear Concealer kwenye rangi namba NC45 na LA Girl Pro kwenye rangi inaitwa Fawn. Kwa nazichanganya hapo na kibrush changu, kisha naanza kusafisha nyusi kwa kutumia zile concealer zangu taratibu, tena bila papara. Yaani mimi nyusi ndo zinachukuaga muda mwingi kufanya kuliko vitu vingine vyote kwenye makeup yangu. Yaani ni taratibu ili mistari inyooke. Hapa ndo nyusi sasa zinakuwa nyusi, ndo hapa unaanza kupendeza. Sasa unachukua brush nyingine unaanza kublend ili kupunguza huo ukali wa hiyo concealer. Tusiwe kama wale watu ambao unaona huko mtaani wanapaka concealer lakini concealer yote unaiona, unaona nyeupe. Pia usitumie concealer ambayo imekuzidi rangi sana. Iwe nyeupe kuliko wewe lakini si nyeupe mno. Hataki kuonekana kama shamba wa shamba, lazima tupendeze. Usiogope kutumia vidole vyako pia kublend, maana inasaidiaga sana. Nimerudia tena kuchukua kispuli changu iko kibrush na kubrush tena nyusi kuhakikisha zimelala vizuri kabisa. Kisha sasa unachukua eyeshadow yenye rangi nyeupe nyeupe ambayo sio nyeupe sana, afu unaweka chini ya nyusi zako ambapo panaitwa brow bone, ili ile concealer isiwe na mafuta mafuta. Haya, tumemaliza. Umeona, rahisi, faster, haichukui muda. Asante sana kwa kuangalia. Naomba usisahau ku like, comment na kusubscribe. Pia kama unapenda, share na wenzako watumie na wenyewe waangalie. Tutaonana kwenye video ijayo ambayo nitaonyesha jinsi ninavyotengeneza hizo kope na uso mzima mpaka makeup inavyokuwa hivyo. Kwaherini.